Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Naona
Nasikia ulikuwa unataka nambari ndio hii.
eh? Sasa si tuko kwenye biashara bado. Kaka, ujambo?
Amjambo sana.
Wanakuita nani?
Elfas Mboya, Mkristo.
Wewe ni Muislamu? Mkristo? Naona unauza bidhaa, kuna soda, kuna maji, kuna unga, kuna biskuti, kuna mkombelo. Nini maana ya mkombelo?
Hii maana ya mkombero ni kukula, inakupea appetite ya wewe mwenye nauzia kukula. Akuli kama mtoto akuli, unampea hiyo mkombero.
Mimi ningependa kuambia wenzangu, juakali wenzangu kama mmoja huyu, kitu iliyofanya niingie Kuislamu mpaka niwatobole siri.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana katika kipindi cha Dawa Mitaani. Hapa ni katika town ya Kakamega. Mara nyingine tena alhamdulillah tumerudi Kakamega. Lengo na madhumuni ni kusemezana na watu imani mbalimbali wasiokuwa Waislamu ili waweze kutuuliza sisi maswali kuhusu dini yetu ya Uislamu na wajifunze au tujue pia wanajua nini kuhusu dini ya Uislamu. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhan, dini yangu ni Uislamu. Na wewe tuambie pia unaitwa nani na dini yako inshallah ni dini gani?
Mimi naitwa Oscar Amisi, dini yangu ni Ukristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Tuko hapa kwa ajili ya kusemezana. Hata maandiko yanasema katika Isaya kitabu chenu 1:18, njooni tusemezane, asema nani?
Bwana.
Asema Bwana. Ndio maana tumekuja kusemezana. Hivi wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sina habari kabisa juu sijawahi fika huko.
Kwani hauna marafiki hata customer Waislamu na wabeba?
Nina marafiki wananiambianga tu Uislamu ni dini ya ukweli, ya haki.
Ya haki. Unaongeza neno haki. Kweli kabisa. Sio wao tu, ni maandiko yanasema. Hebu acha tusome kwenye nani, mfungulie 3:19 Qur'ani. Karibuni sana msikilize. Pia ukiwa na swali utauliza. 3:19. 3:19 Qur'ani. Hii ni sura ya pili. Unaenda 3:19. Na hapa. Njoo tuambie kuhusu Mackenzie. Haya, mwekee hapo.
Tasoma
Lazima anajua kusoma huyu kaka.
Kuanzia wapi?
19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona kumbe walikuwa wamesoma wapi?
Ni kusikia tu wanasikia.
Wewe sasa hivi umejisomea.
Nimejisomea, nimeona.
Katika kitabu gani?
Cha Quran
Hii ni Qur'ani. Hujai kuona Qur'ani sio?
sijawahi ona hata.
Leo umeiona kwa macho yako.
Mara ya kwanza.
Na ukasoma ikakwambia ati dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu.
hasa. Unaonaje rafiki yangu mpendwa, ujiunge nasi katika dini ya haki?
Labda nichukue muda kwanza nifafanuliwe kwa upana na marefu.
Sasa hii dini ukisikia Uislamu inamaanisha kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Unyenyekevu. Ukisikia mtu ni Muislamu manake mnyenyekevu, lakini kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa binadamu, sio kwa mashetani, sio kwa nani wala nani, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio Uislamu. Sasa Uislamu hufundisha watu kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Karibia tu, waalaikum salam. Wewe ni Muislamu eh?
Mimi Muislamu.
Aha, nilikuwa nafikiri unataka kuuliza swali.
Nafuatilia sana YouTube.
Aha.
Nimefurahi sana kuwaona huko.
Mashaallah, alhamdulillah. Kwa hivyo Uislamu, ukisikia Uislamu inakusudia unyenyekevu, unyenyekee Mwenyezi Mungu mmoja, umwabudu huyo peke yake pasina kumshirikisha na chochote. Usiseme Labda jua hili unaona hapa juu, kwa kuwa lina mwangaza, ni kubwa, linaweza kuwa pia Mungu. Ukaabudu jua haifai. Ukiabudu jua au mwezi au binadamu mwenzako, utakuwa wewe umejiondoa katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu unakuambia wewe achana na miungu, kuja kwa Mungu mmoja tu wa haki. Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Kuna mambo mengine kama kuswali, kutoa zaka, kufunga saum, kusaidiana na vile vile hata kuamrisha mema na kukataza maovu, yote ni katika Uislamu. Si unaona ni dini nzuri?
Yaani dini mzuri tu.
Sasa huko dini yenu nayo inakuambia Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Alafu ana mtoto.
Hey.
Sasa wewe utakuwaje useme wewe ni mmoja alafu una mtoto?
Wanasema mtoto ni Yesu.
Huko kwa dini yenu.
Hey. Mtoto wa Mungu ni Yesu.
Na akishakuwa mzima, yani akiwa mkubwa, bado anabaki kuwa mtoto mtoto ama atakuwa tena Mungu mkubwa?
Ah, hapo ndio sielewi.
Ngoja tutakuja kuelewa pole pole tu. Kwanza ni juane na hawa wengine, alafu nao pia labda wanaweza kuwa na maswali. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Amani ikue kwangu.
Amina. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Na wewe?
Mi naitwa Moses, ni Mkristo.
Moses, yani Musa.
Musa ya.
Ukisikia Musa ni Muislamu, si ndio? Moses.
Moses ni Mkristo.
Asante sana. Una chochote unajua kuhusu dini yetu ya Uislamu?
Ni dini, najua ni dini. Ingawa si mi si mmoja wao. Lakini najua ni dini ipo.
Okay. Huyu anaitwa Moses. Wacha nijuane na hao wengine vile vile. Wa alaikum salam. Huyu ni Muislamu sio?
Mimi Mwislamu.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Shabani.
Shabani. Mimi Shaban Ramadhani. Naona tunakaribiana pale. Vipi wewe unawafanyiaga dawa au?
Nawaambia hawa. Nawaambia dini vile ni mzuri.
Unawaambia sawa sawa. Asante sana. Tuendelee. Na huyu ni Muislamu pia? Unaitwa nani?
Mimi ni Mkristo, naitwa Dennis Angati.
Aha. Huyu bwana Shabani hajakwambia mwende msikitini?
Hajaniambia bado.
Kwa hivyo amenidanganya.
Amekudanganya.
Haya haya, tulia hapo hapo. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Iwe pia nawe.
Tujuane tu. Mimi nimesema naitwa Ramadhan, dini yangu ni Muislamu.
Ndio, mi naitwa Alfred Msembi, mi ni Mkristo.
Nani ako na swali kuhusu dini ya Uislamu?
Kwa wakati huu sidhani kama naweza kuwa na swali kuhusu dini yoyote.
Unajua nini kuhusu Waislamu wewe?
Waislamu naona ni kama ni dini tu ya kawaida kama ya Wakristo pia, vile tunaamini sisi ni Wakristo. Yeah.
Sasa sijui umewahi kuona Qur'ani?
Qur'an sijawahi iona.
Hebu tuone kama inasema ni dini ya kawaida. Pale pale 3:19. Qur'ani tuambie kama Uislamu ni dini ya kawaida kama zingine au ni dini ya namna gani? 3:19 Qur'ani. Unaangalia hapa shehe. Ndio ujue ni ya 3 alafu na 19 alafu unampatia. Anajionea mwenyewe alafu anasoma.
19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na uliopewa kitabu Wayahudi na Wanasara hawakushitalifiana.
Hawakuhitilafiana ila baada ya kuajia elimu. Kwa hivyo bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni,
Kiislamu
kwa hivyo si ati ni dini ya kawaida kawaida, ila ni dini ya haki.
ya haki.
Ndio maana tunaambia watu karibuni katika dini ya haki ambayo ni Uislamu. Maana yake unyenyekevu, tumnyenyekee Mwenyezi Mungu peke yake. Naona rafiki yetu mwingine hapa amesimama anauza ice cream au si ice cream?
Mimi nauza sausage.
Sausage. Sausage ya nguruwe au ya ng'ombe?
Ya ng'ombe.
Mimi naitwa Ramadhan, na wewe?
Mimi naitwa Ibrahim Mutuka.
Ni Muislamu?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu?
Mimi Muislamu.
Aha. Siko hapa kuongea na watu imani mbalimbali, hata wasiokuwa Waislamu, sana sana wasiokuwa Waislamu, ili watuulize maswali sisi Waislamu. Sasa Bwana Ibrahim,
Yes.
Bila shaka wewe huwa huwezi kuwa Muislamu alafu uuze nguruwe. Hawa watu huwa unawauzia, unawaambia Uislamu ni dini ya haki.
Ni Islamu ni dini ya haki kwa sababu inatokana na roho ya mwanadamu mwenyewe kujitolea kuamini kwa uaminifu wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wewe ni mtu umezaliwa katika Uislamu au uliingia katika Uislamu ukiwa mtu mzima?
Nimeingia Islamu kikiwa mtu mzima. Yeah.
Asante sana. Jitahidi pia usome Uislamu, hata sisi tunasoma bado. Mtu akiingia katika dini anasoma, au sio?
Nivyo.
Asante sana. Nitakuja kula sausage.
Asante sana.
Sausage peke yake?
Samosa ya pojo.
Ati?
Samosa ya pojo hapa.
Kuna samosa ya pojo. Sasa si wauzie hawa marafiki zetu.
Asante.
Alafu mimi unauzaje?
Bei ya 10 10 kwa kila moja.
10 10. Kama wanataka mimi nitawanunulia, waambie wakule.
Waulize mtakamata samosa walipie.
Huyu ameshiba huyu. Ama umefunga saumu?
Wakamata
Oh, umefunga?
Ah, hapana. Sijafunga.
Haya.
samosa.
Na yule Dennis yule pale. Enda umuulize Dennis. Dennis, utakula sambusa?
Yes.
Haya, utapata sambusa hapo. Hata Muislamu mwenzetu pia atakula. Yule anakataa anasema yeye ameshiba. Au sababu ni Muislamu amesema anakununulia ndio maana hutaki.
Hapana, mimi nikishakula nimekula, kwa barabara sipendi kula.
Upendi kula kwa barabara. Lakini hapa si ni base tu unakula kula tu pole pole.
Pita, kila watu wanapita, mazingira yenyewe chafu, harufu inatoka huko, itakuletea shida, si mzuri.
Sawa. Huo ndio msimamo wake. Ni maoni yake pia ni mazuri. Bro, jambo kidogo. Iko na break vizuri eh? Mimi naitwa Ramadhani, na wewe unaitwa nani?
Zablon.
Mimi Muislamu, na wewe?
Mkristo.
Kristo. Leo tunauliza watu wasiokuwa Waislamu wanajua nini kuhusu Uislamu. Kama mtu ako na swali anauliza swali, alafu inshallah tunamjibu. Una swali lolote?
Ah, sina.
Unaonaje mimi nikuulize swali?
Mi sina.
Nimerudi kwako bwana, nikumbushe.
Oscar.
Oscar. Oscar, lakini si Sudi. Oscar Sudi.
Oscar Hamisi.
Oscar Hamisi. Ulisema yeye ni Mkristo. Lakini hili jina Hamisi linakaa Kiislamu Kiislamu. Hebu niambie ulipatapataje hilo jina?
Ah, venye nilizaliwa babangu mzazi ndiye alikuwa anaitwa hivyo. Hamisi.
Alikuwa Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Kwenu hakuna Waislamu kabisa?
Hakuna.
Okay. Sasa hebu niulize swali kuhusu dini yetu. Sababu nimekueleza na umesoma, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, umeridhika na hayo uliyosoma au unapinga?
Na naridhika nayo. Yeah.
Karibu kwenye dini yetu. Kama umeridhika sasa karibu. Kuingia katika dini yetu ni very simple. Unaamini ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na unamkubali na Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa mwisho aliyetimilizwa kwa wanadamu wote.
Sija kuelewa.
Nasema kuwa Muislamu, yani ili uwe Muislamu unaamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Yeah.
Unasema were, si ndio?
Were.
Ni hivyo
Hivyo. Nyasaye.
ama Nyasaye,
Nyasaye.
Kwamba ni mmoja na huyo mmoja ndiye wa haki, kisha umkubali mtume wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu anaitwa Muhammad. Umewahi kusikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Yeah, namsikia.
Huyo umkubali ni wa mwisho, na alipokuja duniani alikuja kuwarudisha watu katika dini ile ya haki. Maana manabii wote waliokuwa kabla yake walikuwa wakifundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote. Umenielewa?
Nimekuelewa.
So hata yeye alikuja kukamilisha ile kazi. Sasa wewe unatakiwa pia umkubali na ukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, unakuwa Muislamu. Uko tayari?
Si bado mpaka nifuatilie nijue. Kwa undani, kwa undani.
Ujue nini kama ndani ya aje sasa? Unajua ukitaka kujua kitu kwa ndani,
Wakati umesema kuna Mtume Muhammad alitumwa kurudisha,
watu katika njia sawa.
Katika njia sawa. Na huku upande yetu ya Ukristo tunaamini kwamba Yesu ambaye ulisema hapo mwanzo ni mwana wa Mungu.
Mimi nilisema ama wewe?
Mimi.
No.
Huyo pia alikuja tu kama mtume.
Ni mtume kweli kabisa, tunamkubali.
Mwisho kurudisha watu tena kumwabudu.
Hebu msaidie kitabu aseme Yesu mtume wa mwisho. Unajua sisi tunapenda ushahidi, eh? Ushahidi wa maandiko. Simamia tu huko kabla aende kazi. Najua hapo ako kazi hapa. Fungulie. Si unajua kusoma Biblia?
Ya, najua kusoma.
Hebu tusomee andiko, Yesu ni mtume wa mwisho.
Siwezi kuwa na ufahamu wa hiyo nini mali iko ile chapter exactly mali iko.
Huwezi jua?
Yeah.
Basi wacha mimi nikusaidie. Mpe. Na unajua kufungua Biblia?
Yeah, najua.
Ampe, mkabidhi, chukua. Fungua Yohana 16. Yohana ni huku. 16 mstari wa 7. Yuko wapi mtu wa sambusa? Wewe mzee wa sambusa njoo. Mzee alisema ni Ibrahim, eh?
Hapa.
Hebu wasomea watu wote wasikie.
Lakini mimi namwambia iliyo kweli.
Nawaambia iliyo kweli.
Yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Kumbe Yesu wakati anaondoka anasema yupo msaidizi atakayekuja baada yake, si ni kweli?
Yeah.
Kumbe Yesu sio wa
Kwa mwisho.
Sasa huyo aliyekuja baadaye ndio tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Nabii Isa ama Yesu alipokuwa duniani akiondoka aliwaambia wana wa Israeli. Hebu mpe Qur'an, mfungulie 61 aya 6. 61:6. Alisema anaondoka, ila baada yake atakuja mtume. Kuna mtume atakayejia baada yake ambaye anaitwa Ahmad. Hebu mfungulie asome. Jisomee Quran tena.
Shikaje nikushikie.
Ni wapi hapa?
Mzee Sambusa, niwekee namba yako hapa.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio.
Nisadikishaye
Nisadikishaye. Kusadikisha manake ni kuja kuconfirm. Yani kuhakikisha.
yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Ndio.
Na kutoa habari njema ya mtume aliye atakaye jia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Huyo Mtume Muhammad maana yake ni mwenye kushukuriwa, jina lake hilo maana yake mwenye kushukuriwa, kwa matendo yake ni mazuri,
Mazuri,
na kila chake ni
kizuri, kizuri,
Kumbe hata ile dini pia anafundisha ni dini nini?
nzuri.
Sasa tunaona Yesu sio wa mwisho, ila baada yake alikuja mtume wa mwisho 33:40 Qur'ani. Unaona eh? Qur'ani inaeleza kila kitu. Yaani kama kuna maswali ambayo huwa yanakusumbua, Qur'ani ndio inatoa jawabu. Quran is the answer.
33.
Aya 40.
Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Kumbe mwisho wa mitume ni nani?
Muhammad.
Sio nani?
Sio
Kama vile Oscar alikuwa amesema, sio nani? Hapa tunazungumzia mitume wangapi? Mimi na wewe.
Wawili.
Nani na nani?
Yesu na Muhammad.
Tukasikia wa mwisho ni nani?
Muhammad.
Sio nani?
Yesu.
Sasa kama wewe ulikuwa umekwama kwa Yesu, Kama wewe ulikuwa umekwama kwa Yesu, piga hatua ufike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa?
Ya, nimeelewa.
Hasa ukitaka kujua Uislamu kwa ndani, unasilimu kwa yale niliyokueleza, huo ndio Uislamu. Lakini unataka kujua kwa ndani zaidi, unaingia ndani, alafu kama vile ukitaka kuoga mpaka uvue nguo uingie kwa bafu. Lakini huwezi kusema mimi nitakuwa msafi kwa kukaa nje tu na kuangalia maji kwenye karai. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo ukitaka kuoga unayavulia nguo, uingie katika Uislamu, ujifunze Uislamu, dini nzuri na hauta regret.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Yeah.
Fanya maamuzi yako pole pole bila kulazimishwa na mtu. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda.
Hii ndio nambari.
Naona
Nisikia ulikuwa unataka nambari, ndio hii.
eh? Sasa si tuko kwenye biashara bado. Kaka, ujambo?
Amjambo sana.
Wanakuita nani?
Elfas Mboya, Mkristo.
Wewe ni Muislamu? Mkristo. Naona unauza bidhaa, kuna soda, kuna maji, kuna unga, kuna biskuti, kuna mkombelo. Nini maana ya mkombelo?
Hii maana ya mkombero ni kukula inakupea appetite ya wewe mwenye nauzia kukula. Akuli kama mtoto akuli unampea hiyo mkombero.
Hebu waonyeshe mkombelo inakaaje.
Hai. Mkombero ni kijiti kama hii. Ni kijiti kama hii.
Sasa mtoto wa miaka mingapi anakula hii?
Hiyo ni ya mtoto wa miaka 2 3 anaendelea, na kuna ya unga. Kuna ile ya unga yenye unaweza mpea anakunywa kwa uji ama kwa chai. Yeah.
Umekula sambusa wewe?
Sambusa sijakula.
Unapenda ama upendi?
Ame na chakula yote inapopatikana unakula.
Maana hapa pia huyu anauza sambusa anaweza kupatia moja. Au vipi? Unamjua huyu mzee kwanza?
Huyu ni jua kali mwenzangu huyu namuelewa.
Hebu mpe na huyu. Hii namba sijaipata vizuri. Hebu iweke mwenyewe hapa. Maana mimi sioni vizuri hapo. Weka namba yako. Unaijua?
Nani najua niweke?
Hebu itaje, taje hiyo namba.
97 alafu 36
Hii namba yako au ya waifu?
6 tabu.
Ngoja kwanza. 3660. Ehe, alafu kuna ingine. Si ndio eh? Namba yako ama ya waifu wako?
Mimi mwenyewe.
Okay, hujaishika tu kichwani. Haya, wamekula ngapi?
Huyu itakuwa nikiongezea itakuwa 70.
Atakuwa wa saba, si ndio eh? Haya, mletee. Sasa kaka, mimi ni Muislamu na wewe umesema ni Mkristo.
Yeah.
Una swali unaweza kuniuliza kuhusu dini yetu ya Uislamu ama mimi nikuulize kuhusu Ukristo?
Swali
Naona ekelea hapo dakika baadaye.
Ataikula baadaye ikishapata vumbi.
Hamna, hata inakipata vumbi bora ni chakula utakula, labda sisi wenyewe pia sino ni vumbi.
Lakini ukila uchafu alafu useme ni vumbi na utarudi mavumbini haraka.
Ni pale pale. Hamna mwenye atatengenezwa kwa nini, kwa miti ama mawe ama chumvi. Sisi wote ni binadamu, tunaenda hapa chini.
Kwanza nawakaribisha kwenye dini yetu ya Uislamu,
Ni njema, lakini kwa familia yetu ni ngumu.
kwenye familia yenu.
Hairuhusu. Hairuhusu.
Sasa hivi leo kwa kazi hapa, familia ndio ilikutuma?
Penye niko kazi ni uamuzi wangu ya kulisha familia yangu.
Na wewe kulisha nafsi yako maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa nini isiwe ni uamuzi wako mpaka useme familia?
Kulisha nafsi yangu neno la Mwenyezi Mungu. Ni mimi mwenyewe mwenye naweza amua, naweza enda wapi, niingie wapi. Popote ni kwa Kristo. Mimi lakini vile kuzaliwa kwangu, kutembea kwangu ni dini ya Kristo.
Kwa hivyo Yesu, unamjua Yesu?
Namjua Yesu, namtambua.
Yesu alikuwa Mkristo.
Yesu ni ile ni mavazi tu mwenye mwenzangu naweza kuja nivae. Kama nini unaweza niambia Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu, sijui kujua hapo, siwezi tambua ni Muislamu ama Mkristo, lakini mimi namjua ni Yesu Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa mfano nikuulize, Yesu si alifundisha watu maneno mengi sana?
Alifundisha mengi.
Umejifunza nini kwa Yesu wewe?
Kujifunza kwa Mwenyezi Mungu huwa kumtii Kristo.
Ushaanza kutafuta appetite sahi mapema. Acha kwanza.
Hii ni kama ile dawa yenye Mwenyezi Mungu. Unapokula hii dawa si ya kutafuta ati appetite ya binadamu mwingine ama nini. Hii ni chakula. Unapokula hii pia mwenyewe unaosha damu yako.
Turudi kwenye swali. Wewe katika maisha yako umejifunza nini kwa Yesu ambacho kinakusaidia katika maisha yako?
Mimi kujifunza Yesu.
Maana Yesu mwalimu kweli na tunamkubali. Wewe umejifunza nini kwa Yesu?
Hapo kujisema kujifunza kwa Yesu ni mambo mbili tofauti. Mimi naenda dini kwa kanisa langu nikiamini Mwenyezi Mungu yupo atakuja kunirudia.
Siulizi kama hata shetani anaamini Mungu yupo. Tena mashetani wanaamini na kutetemeka. Kabla hujaongeza appetite na kuuliza swali, Yesu si ni mwalimu?
Ni mwalimu ndio.
Hebu kwanza mfungulie kabla, najua amezoea kushikilia mzigo wake hasa kuliko ule mkombelo. Si kwanza ule sambusa alafu ndo uteremshe na hii.
Mambo za kula si shida, ndakula tu.
Mathayo 11:29 inasemaje?
Sio ukianza kuniuliza Mathayo saa hii sijajipanga chochote tu ndugu yangu.
Kusoma tu, unasoma tu basi, ukisoma ujisomee tu.
Hapo ndugu yangu. Sasa we basi nisomee na mimi nda nini. Jo
Unajua kusoma ama hujui?
mimi kwa kusoma kwangu sijasoma.
Wala tudanganya. Alafu unga hata hujui unga unaitwaje na umeandikwa jina hapo.
Unga najua unga ni hii ni chakula, najua pale napika mandazi, hii napika ugali.
Jina lake.
Hata jina yake sijui mimi.
Kwa hivyo unaweza kuwa unauzia watu vitu vime expire na hujui kusoma tarehe.
Sasa najua ni kuangalia tarehe hivi, nitajua hii kitu inafika siku mwaka fulani ama siku fulani.
Unajuaje na hujui kusoma?
Tunaona pale wameandika pale.
Kwa hivyo vile imeandikwa ndio hivyo hivyo ilivyoandikwa hapa, soma 10 hapa hapa.
Sasa ndugu yangu, mambo ya Biblia hapa utanisamea, sijajipanga kusoma.
Haya, kaka unaitwa nani?
Naitwa Anton.
Anthony. Hebu msomee. Njoo usomewe. Msomee tu.
Msomee tu, msomee tu.
Mimi sitaki kusoma sababu Muislamu akisoma atasema nimeongeza vitu vyangu.
Hata mimi ni Muislamu.
Ngoja kwanza. Kabla hujaondoka, Shabani, Uislamu una nguzo ngapi?
Juu ndo nimeingia kwa dini juzi, bado sijafuatilia hiyo maneno yote.
Sawa sawa. Haya, nishaelewa, nishakuelewa. Nimekuelewa. Haya, wacha nani akusomee. Huyu anaitwa Haji. Haji msomee huyu. Wewe wacha kula mkombelo kwanza, itaharibu mambo.
Haiwezi.
Kuanzia 10.
29. Jitieni.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Inatosha. Eti ameanza kwa kusema fanyeni nini? Jitieni.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Ndio. Ati mfanye nini?
Tujifunze kwake.
Wewe umejifunza nini kwa Yesu?
Kunyenyekea ndani yake.
Ha?
Mimi namnyenyekea na kinamtii.
Siulizi kunyenyekea.
Nimejifunza kwake na mtii Mwenyezi Mungu mwenye aliyeniumba. Siwezi mkosea popote.
Kwa hivyo naamini Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja ule. Hawako wawili ama watatu, ni ule mmoja.
Alafu lakini sasa mimi naongea na wewe unatafuna. Itabidi nikuachie ule kwanza ushibe, alafu tutaongea. Sambusa iko hapo juu. Bwana Ibrahim, umepata hela yako?
Yes. Imeingia.
Asante sana. Wewe una swali kuuliza Waislamu ndio pia ujifunze. Kama huyu hataki kusoma, ameingia dini juzi, anaambiwa asome hataki. Njoo pande hii tafadhali. Una swali la kuuliza Waislamu?
Mimi sio swali. Mimi ningependa kuambia wenzangu, juakali wenzangu kama mmoja huyu, kitu iliyofanya niingie Uislamu mpaka niwatobole siri. Ndio wakati uko hai hivi, wasumbukanye familia yako wewe mwenyewe kupitia kwa Mwenyezi Mungu kusaidia maisha yako.
Ndio.
Na wakati ya kufika siku yako ya mwisho, hamuna karama mingi ya kusema juu tunachanga, tunafanya nini, tunataka gari ya kukomboa, sijui na nini. Wakati Yesu alikufa tu hivyo, ndivyo alizikwa hivyo, Haraka vile tena akafufuka tena hivyo hivyo yeye mwanadamu. Ndio maana yake napenda dini ya Kiislamu, nafuata vile Yesu alikuwa, hata kama hata ama Mtume Muhammad.
Unaona huyu anasemaje? Yaani wewe tena hapa Western mnapenda sana matanga. Mtu akifa kwanza mnaweka speaker nje pale, si ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Alafu
Alafu sherehe na gharama zinakuwa mingi zaidi.
mtu anakufa leo anazikwa kesho kutwa anatumia 500,000.
Wakristo inachukua muda.
Unaona sasa, kama nyinyi mnaweka wiki mbili, hata tatu, hata mwezi, kwanza mnakula kula mali ya yule marehemu, eh? Wengine wanakuja kumpa mke pole, si ni kweli?
Ni kweli.
Kaka, hivi wewe unasikia huyu anasema wewe ukifa gharama itatumika nyingi, alafu atakuweka kwenye boksi, alafu atakuja kucheza disco hapa kwenu.
Yes, Jomba.
Wewe umekaa tu unaumia, ama akuweke kwenye friji, si ni kweli?
Ni ukweli anapoongea hivyo, ni kimila yetu ya desturi tunapoanza kunini yetu maisha yetu, hatuwezi tupa mwenzetu vile vile kama unatupa nyama ama kuku inapokufa. Sisi mwenzetu akifa tunamchukulia kama ni mwenzetu, tunamlea, tunamwambia pole pole penye unapoenda, Mungu akuhifadhi na tuakuweke na nini mwema. Na sisi hatuwezi chukua mwili yetu kama ndugu yetu, tunamtoa tu pale pale mochari, tunakuja tunamtupa mahali popote.
Kwa hivyo mnampa pole kwanza.
Kwa hiyo tunamtuliza pale, tunampea pole, tunampelizia siku yake inapofika ya kwenda pale pale kaburini, aende na salama, si akuja aturudia tuambie mwenzetu mlinitupa kule. Yeah.
Hivi nikuulize wewe, ukifa unaamini utaenda wapi?
Nikifa na mimi naenda kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mtu akitaka akifunga safari ya kwenda kwa Mungu mnampa pole.
Na ukweli
Kwa nini wakati anaenda peponi kujienjoy?
si kwenda mapeponi kujienjoy. Anapokufa kwenda pale mapeponi bado ako na
Sio mapeponi.
anapoenda pale bado ako na safari, si ati pale amelala, bado ako na safari.
Peponi.
Kwa hiyo anajiuliza ataenda wapi, pale motoni ama ataenda
Ah, kumbe kuna kujiuliza motoni au peponi.
Ni ukweli.
Sasa ukitaka usipate tabu, hebu Qur'ani 43:68 alafu tukuachie uondoke. Ama kama ukitaka kuendelea kusikiliza unasikiliza. Alafu 43:68 Qur'ani. Sasa brother, ati ulisema unaitwa Shabani. Hebu njoo kidogo. Shabani, una muda gani tangu umesilimu?
Mwezi mmoja
Mwezi mmoja. Umewahi kwenda madrasa yote?
ndo nakuwa na hesabu center
Ulisilimia wapi? Center ni wapi?
Kisiri huku.
Huku juu.
Ya huku.
Sasa unajishughulisha na nini?
Kazi ya bodaboda sahi.
Asante sana. Kwa kuwa wewe una bodaboda inakuwa rahisi kwako kuwahi msikitini sala zote tano. Baada ya kusilimu kuna kusoma dini. Swala ni wajibu kwa kila mtu ambaye ana akili timamu kama wewe. Sala tano: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, ishai, zote sala ngapi?
5.
Unawahi msikitini. Na kama hujui kusali usiogope, nenda msikitini, ambia yule kiongozi anayesalisha pale mbele, mimi nimesilimu, nahitaji kusoma
Dini.
Lakini ukiambiwa soma, usiogope kusoma. Hapa tuko kufundisha watu, na wewe pia utajifunza hapo hapo. Hata wewe unaweza kujifunza hii Qur'an na hii Biblia, tukawa tunatembea pamoja, au vipi?
Ndio.
Kwani ni vibaya?
Sio vibaya.
Asante. Sasa wewe kaa hapo usikilize. Hebu msomee huyu.
Bismillahirrahmanirrahim. 68. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na waliokuwa Waislamu kamili.
Ndio. Ndio.
Ingieni bustani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Hebu tulia hapo hapo. Eti waliokuwa Waislamu kamili wanaambiwa hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika katika siku ya masiku, siku ya Kiyama. Sawa?
Sawa, ni hapo tumesikia.
Umesikia eh? Wataambiwa nini? Hebu rudia tena.
Ingieni bustani peponi,
Ingieni
Bustani peponi.
mfanye nini?
nyinyi na wake zenu,
Ehe, ona mke.
Ninaye
Kwa hivyo wewe kama ukiwa Muislamu mzuri, ukiambiwa na mkeo alikuwa Muislamu mzuri, wewe unaambiwa na mkeo ingieni wapi?
mapeponi.
Alafu baada ya kuingia peponi,
mtafurahishwa humo.
kumbe huko peponi mnaenda kufanya nini?
Kufurahishwa.
Lakini wewe ukifa wanakuambia po.
Pole.
Ongea kwa sauti.
Pole.
Mtu anaenda kufurahishwa anaweza kuomea pole.
Hapo sijatambua.
Ah, swali tu. Kwa mfano kuna jengo kama lile, kuna hoteli, kuna nini. Nikikwambia twende nikakununulie chai ama lunch, mtu atakwambia pole kwa sababu unaenda kujivinjari pale.
Hapana.
Si atakwambia hongera au vipi?
Ndio.
Sasa kama ukisikia mtu anaingia ama amechomekewa na nyumba, ndio unamwambia nini?
Pole.
Ama mtu ambaye anaenda kuchomeka umwambie nini?
Anaenda kuchomeka.
Yeah.
Hapa hakuna kumwambia.
Ha?
Hajachomeka bado.
Kati ya mtu ambaye anaenda motoni na anaenda peponi, nani anaambiwa pole?
Motoni.
Kwa hivyo wewe ukifa wanakuja kukwambia pole kwa sababu utakuwa unaenda wapi?
Motoni.
Lakini ukiwa Muislamu na ukafuata matendo mazuri, utaingia wapi?
Nitaingia mbinguni.
Ukafanywe nini huko?
Sasa hapo sijajawa.
Hajashika, rudia. Tunarudia mara 10 mpaka ushike.
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Aha. Ndio. Aha. Humo. Mtafurahishwa?
Oh, humo ndani.
Umenipata eh?
Na nimekupata hapo.
Sasa ili wasije kukuambia pole umeenda. Kuna kawimbo huwa anaimba. Lakini nimesahau kwa Kiluhya. Mnaimbia sana mtu akitoka Nairobi mkimleta huku. Kuna nyimbo huwa inaimbwaje?
Were were khulolo weru luwere kwaheri. Yesaya.
Nyumbani kwa baba. Ama wewe kaka, ati mnaimbaje?
Hiyo inaimbwa lakini ni hiyo ndio ni nafsi yetu yenye tunaamini. Sasa hatuwezi jibadilisha kwenda huku tuenda huku. So umejua unaposhika dini, kama wewe nikikwambia ndugu yangu ngoja kuja tuende pale Kristo, utaniambia ngoja kwanza nijipange ama nifanyaje?
Ukiniambia twende kwa Kristo.
So utaniambia ningoje?
Mimi
Ama utanifuata mbio.
Kristo yupi?
Twende kwa dini ya Kikristo.
Nitakuuliza wapi Ukristo ni dini?
Hapo utaniuliza wapi Kristo ni dini.
Utanisaidia?
Hapa nakwambia wacha nikufundishe kitu. Sisi pale penye tunaingia pale ni jengo. Okay? Pale ni jengo. Sisi wenyewe kanisa yetu ndio hii rohoni.
Siulizi kanisa, tunaongea kuhusu dini.
Ndio, si nimekujibu vizuri, unapoingia pale ni jengo ndio tunaita dini.
Jengo ndo mnaita dini?
Pale tunaenda kunini pale kwa nini kwa kanisa pale. Pale ile kanisa ni jengo. Si ndio? Ni jengo. Hata tunapoingia pale, example tunaingia msikiti. Msikiti si ni jengo imejengwa.
Ndio.
Lakini nafsi yako ndio nini?
Imani inakuwa katika moyo wako.
Moyo wako. Na Mwenyezi Mungu alisema tutengeneze nini?
Hebu niambie.
Unda roho yako, nafsi yako ikuwe jengo langu, Mwenyezi Mungu nitaikaa. Ikuwe hekalu yangu. Na mimi mwenyewe najua hekalu yake naitengeneza, si niende kwa jengo.
Hebu 11:1 Ufunuo Yohana, kitabu cha mwisho hapa kwenye Biblia. 11:1. Kitabu cha mwisho. Mwisho. Kitabu cha mwisho, sio huko. Mwisho. Biblia mwisho ni huku. Ehe. Huu ndio Ufunuo, enda 11:1.
11:1.
11, hii ni moja, enda huku. Bado hujajifunza kufungua Biblia.
Ndio hiyo 11:1.
Soma 11:1.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Ndio. Tulia kwanza. Inuka ukalipime nini?
Hekalu la Mungu.
Kumbe kuna hekalu la nani?
La Mungu.
Aha.
Na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Ndio. Na hawa wasujuduo
Wanajisujudia humo
wanasujudia wapi?
humo
Ndani ya
madhabahu
na
madhabahu
inuka ukalipime nini?
Inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Ukalipime hekalu la.
la Mungu,
Kumbe wanaosujudu wako ndani ya nini?
hekalu la Mungu.
Ya nani? Umewahi kuona Waislamu wakifanya ibada?
Ibada sijajua kama wanafanya, sijaijua wakifanya ama wanafanya, sijaijua.
Hujui vile wanafanya? Waislamu wakifanya ibada huwa wanasimama, wanarukuu namna hii, wanasujudu, wanaweka nyuso zao chini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Umenielewa hapo?
Hapo
Wakienda kuswali.
hapo najua, hapo najua,
Unajua hivyo? Kumbe wanaomsujudia Mungu ni kina nani?
siwezi jua,
Ah, kazi njema. Maana naona hao umeanza ubishi. Unasema umeelewa, alafu unasema hujaelewa.
siwezi jua hapo jo.
Wanaoingia msikitini ni kina nani?
Uislamu
Wakienda huko wanafanya nini?
sijaijua kama wanainama ama wanafanya nini,
Si nimekueleza ukasema hapo najua.
wanasujudu.
Kwa hivyo ina maana hujawahi kuchungulia hata Waislamu wakisali ukaona vile wanafanya.
Hamna.
Hata kwa TV.
Kwa TV siona. Haya, mimi mwenyewe sina TV, sina TV mimi.
Waislamu wakienda msikitini, Haji wewe ndo utasujudu. Wewe ndo utasujudu. Hebu muonyeshe Waislamu ukienda msikitini mnafanya nini? Hapo hapo. Hapo hapo. Ehe. Unaona vile Waislamu wanaofanya msikitini? Ha? Hiyo ndo inaitwa sijida, kusujudu. Umeelewa hapo? Umejionea?
Nimeona
Kwa hivyo ukisikia ndani ya hekalu kuna wale wanaomsujudia Mungu, kumbe watu hao ni watu wa dini gani?
Islam
Na tumesoma ndani ya kitabu gani?
Yohana,
Ni cha Waislamu ama ni cha Wakristo kitabu hicho?
hiyo ni ya Kristo.
Kumbe nyinyi mnasoma taarifa kuhusu watu wa dini gani?
Hatujasoma taarifa ndugu, nimeanza tu mwanzo vizuri, nimekueleza vizuri pale tunapoingia pale ni kujisanya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pale si kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hekalu yako ya Mwenyezi Mungu ni hapa ndani, ni hapa ndani nafsi.
Kanisani, sio? Nauliza, mnasema mnapoenda wapi?
Tunapokujisanya pale kwa kanisa
Wapi? Aha. Sasa subiri. Hapo imeongea kuhusu hekalu ama kanisa?
pale pale, sisi tunaita kanisa, lakini kwa Biblia inaitwa hekalu, lakini sisi kwa Kristo tunaita kanisa.
Aha. Kwa hivyo kanisani hamsujudu.
Tunamwabudu tukimsujudu,
Mnasujudu?
ndio, lakini sisi hatuinami.
Ha?
Tunamtukuza tu, lakini hatuinami ndugu, hatuinami,
Hamuinami eh? Lakini maandiko yanasema mfanye nini?
si kuinama. Lakini
Karibu karibu we Muislamu, acha ubishi, kuwa Muislamu tu.
ndugu yangu utanisamea hapo.
Na ulazimishwi na kuomba hivi kuwa Muislamu ili usalimike na moto wa Jahannam.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Yesu Muislamu. Unajua kuna moto?
Najua lakini siwezi.
Kwa hivyo wameamua kuwa kuni.
Wacha nikue kuni. Siwezi.
Sawa. La ikraha fi din. Asalamu alaikum. Vipi hali zenu? Mashaallah. Ehe. Huyu anaitwa Ibrahim na anasema alisilimu juzi juzi. Nyinyi ni wa hapa eh? Unawajua hawa?
Vijana naonanga tu kwenye town.
Ina maana Ibrahim hata msikitini uendi wewe.
Ni muda wafanye niseme ukweli.
Anza kwenda msikitini. Hebu waulize maswali kidogo kama matatu hivi hapo ya dini. Maswali matatu waulize hao, alafu uje tuonane. Oscar, bado unafikiria au?
Yeah, bado nafikiria. Juu si maamuzi ya kuamua tu saa hii saa hii. Yeah.
Hujapata swali la kuniuliza?
Bado sijapata swali. Yeah.
Sawa. Wewe endelea kufikiria inshallah. Na mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, tunaendelea na dawa mitaani na alhamdulillah naona kwa bahati nzuri wamenikuta maustadhi na mmoja ni huyu aliyesimama nami hapa mkono wangu wa kuume anaitwa Sheikh Shabani.
Sheikh Shaban nilikutana naye katika Kongoni Islamic Center. Wale wanafuatilia wanajua Kongoni kule sehemu ni Kakamega County, lakini karibu mwisho huko mpakani mwa Uasin Gishu na Kakamega. Ustadhi, hebu tuambie vipi, tangu tumeachana umekuwa ukifanya nini? Unafanya shughuli gani? Ni dawa au kibarua au vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama vile wamenitambulisha hapa kwa majina ni Shaban Suleiman, ambao kwamba makazi ni hapa Kakamega, lakini kusoma ni katika kile kituo cha mayatima cha Kongoni Islamic Center.
Alaikum salaam wa rahmatullahi. Ndio. Naam. Ndio.
Na alhamdulillah, baada ya kutoka kule tukarudi nyumbani.
Naam.
Sasa huku ni dawa kidogo kidogo, imamu katika msikiti hapa chini inaitwa Masjidul Aqsa.
Mashaallah. Ushakuwa imamu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashaallah.
Kidogo tu ukifika kuna center pale chini inaitwa Joyland, ukiingia kidogo hapo chini.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na sinaona sasa kuna watu wamesilimu hapa na hawajasoma. Sasa hao inatakiwa wachukue wapeleke msikitini. Kama huyo mmoja huyo ni Ibrahim na mwingine anasema ni Shaban, sijui ameelekea wapi hapa, yuko tu hapa karibu karibu.
Naam.
Hao wachukue. Pale mnafundisha watu kusilimu.
Naam, kuna hiyo darsa ya watu wa kusilimu, isipokuwa katika town out huwa iko chini sana, lakini pale katika sehemu yangu hiyo darsa ziko throughout. Yule ambaye kwamba anajisikia kusoma basi anaweza fika pale inshallah.
Unajua ukisema kujisikia kusoma, watu wengi unajua pia kuna ile mtihani. Wengine wako huku nje labda wanataka kukumbushwa. Naona kama vile si swala pia hata Waislamu wanasali miaka yote, lakini kuna adhiniwa waje msikitini. Hawa nao wengine inabidi wafuate huko huko barabarani. Njoni twende wapi?
Tuje msikitini.
Mkasome. Maana msipowafuata huku vichochoroni huku, na utakuta wanaanza kula mogoka, nafikiri ni sehemu ya ibada katika sehemu za katika ibada ya Kiislamu.
Naam, sasa tatizo ni kwamba unajua huku ni town kidogo, alafu watu wanasilimu, kuna misikiti tofauti tofauti. So saa zingine kujua mtu huyu amesilimu na huyu amesilimu inakuwa ni matatizo. So lakini sasa wale ambao kwamba wamesilimu na wanahitaji kusoma, nafasi ziko wazi.
Naam, naam.
Naam.
Asante sana Sheikh Shaban, Imam wa Al-Aqsa.
Naam.
Shukran sana. Nafurahi sana kukuona. Nilikuwa huko Kongoni kama mwezi uliopita na juzi nimepita mbali kidogo sijaingia, lakini inshallah bado kuna program ambazo tunaendelea nazo huko za watoto.
Inshallah.
Alhamdulillah. Nawe pia usiwaache sana, unakimbia kimbia kule au vipi?
Inshallah, mara hata mimi nimekuwa huko karibu wiki mbili zilizopita, nimekuwa kule.
Naam.
Alhamdulillah. Tunaomba pia nyinyi, tunashukuru na kwanza wewe tunashukuru kazi ambayo kwamba unaifanya katika kuhudumia kile center, sababu inahitaji watu kaa nyinyi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule mwenye kumwangalia yatima basi atakuwa na mimi katika janna, na akaashiria mikono kama hivi. Kwa hivyo tunapenda kuwahimiza na wale wengine ambao kwamba wana uwezo wa kwenda kuwasaidia watu kama wale waweze kuelekeza kule, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na hizo ndio sehemu nzuri ambazo kwamba zinahitajika kwenda kupeleka pale.
Naam.
Hiyo ni miongoni mwa sadaka tuljaria ambayo kwamba itamsaidia mtu baada ya kufanya nini, ya kuondoka.
Naam, naam.
Mtume sallam anasema idha mata ibn adama inqata amalu, mwanadamu anapokufa amali zake hukatika, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu.
Naam.
Ya kwanza akasema sadaqatul jaria, sadaka ambayo kwamba mtu ataitoa kisha baada ya kukufa ikawa inawanufaisha watu naye akaendelea kupata thawabu. Au akasema au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladin salihin yad'u lahu, au kijana mwema ambaye kwamba atakuwa anamuombea dua. Na katika senta kama ile ndio kutatoka wale vijana wema ambao kwamba watakuwa wanakumbuka ile wema wao ambao kwamba waliwasponsor katika mavazi, chakula mpaka na masomo, kisha wanakuwa ni kuinua mikono yao kwa Mwenyezi Mungu, wanakuwa ni kuombea baraka. Kwa hivyo tunaomba wale wote ambao kwamba wana uwezo wafike kule wawasaidie wale mayatima nao, kwa sababu hiyo ndio kukuza kizazi ambapo kwamba kinakuja. Babu wale watoto wanasoma pale dini, na dini ndio maadili ambayo kwamba inamkuza mtu, akitoka akirudi huku nje anakuwa ni mtu ambaye kwamba yuko sawa. Kwa hivyo tunaomba wote ambao kwamba wana uwezo inshallah waweze kufika pale inshallah.
Inshallah ujumbe umefika bila shaka, na Allah awafanyie wepesi, nyoyo zao azilainishe hawa watazamaji wetu, wasaidie mayatima. Na dawa kama hii pia ni muhimu sana.
Inshallah.
Maustadhi kama hawa wanatembea tembea kutafuta watu wa kusilimu. Ustadhi kama huyu akikaa pale msikitini anafundisha wale watu, bado na yeye pia kuna mahitaji yake kama mwanadamu anahitaji Kwa hivyo dawa unajua sio kusimama tu barabarani. Dawa ni pana. Kuna kuongea na watu, kuna kuwafundisha misikitini na kuhamasisha Waislamu kufanya mema pia ni dawa. Kwa hivyo
Na hata kuna wengine katika huu mji wa Kakamega tumejikusanya vijana barobaro ambao kwamba alhamdulillah tumeamua kushikamana na ulingo wa dawa.
ndio
Si ndio tunajaribu kufikisha dawa mashinani mashinani. Na hata kuna wengine wenye tumetembea nao hapa, kama wanaweza kuja wakajitambulisha kidogo.
Itakuwa ni vizuri tujuane. Dawa mashinani tena mnipeleke kabisa huko mashinani. Napenda kwenda dawa mashinani. Maustadhi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo na ni Muislamu. Pia naye tuambie dini yako.
Na mimi ni Jafar Juma na mimi ni Muislamu vile vile.
Naam. Mashallah.
Alhamdulillah.
Mashallah.
Mimi naitwa Salim Mwinyi, pia mimi ni Muislamu. Naam.
Nitakupa kipaza sauti kama uko na ujumbe wote, labda kuna saha kwa Waislamu, kwa wasio kwa Waislamu inshallah, hata kama dakika 5 inshallah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Faqala Allahu ta'ala fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Waqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam balighu anni walau aya, au kama kala sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenipa fursa kama hii kukutana na walimu wangu na kunipa fursa ya kuzungumza na Waislamu. Ni fursa adhimu kabisa, ni fursa ambayo watu wengi wanaitamani. Labda wasia tu ambayo nitapatia ndugu zangu Waislamu, tushikamane na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala namna inavyotakikana, sisi tutaenda kufaulu katika maisha mafupi ya hapa duniani, maisha ya kaburini na maisha ya kesho akhera. Hii maisha sisi tunaishi ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Hii maisha Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia ni kama pesa. Hii pesa wewe utaitumia namna gani? Utaitumia kununua ama kuiharibu? Ima utaleta faida ama utaleta hasara. Ni rasilimali Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia hii umri ambayo tunaishi, na kuna watu wengi wanatamani lakini hawajaweza kupata nafasi kama hii. Wengine washatangulia katika makaburi. Mimi na wewe bado Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia chance. Hii ni ishara kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda na iko haja sisi kurudisha mkono kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kukaa mbali na makatazo yake na kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatukaribisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wasia wangu ni sisi kukaa chini ya toa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuenda kushikamana na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili imani yetu ikamilike na tuende kupata mapenzi ya Allah juu yetu, ili tufaidike ama tunufaike katika maisha hapa duniani, maisha ya kaburini na maisha ya kesho akhera inshallah. Naam.
Shukran ustadhi. Ustadhi, sijui kama uko na kauli yoyote inshallah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwangu mimi kwanza kabisa namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kukujalia tukaweza kukutana na mandugu zetu wa Straight Path ambao wanafanya dawa, walimu wetu. Tunashukuru sana kupata wageni kama hawa katika miji zetu. Pia wanatupatia sisi hamu kubwa sana ya kuendelea kufanya dawa kwa sababu wanatushauri katika mambo mengi. Na tuwashukuru. Na mimi nawahimiza Waislamu wote ya kwamba tujitahidi sana katika kufanya dawa katika miji yetu, katika vijijini, kwa sababu tuelezwa kwamba tukiendelea kufanya jitihada, juhudi kama hizi, inakuwa sababu ya sisi wenyewe dini inabaki katika maisha yetu. Tunabaki na dini, hatubaki na majina tu peke yake, bali tunabaki na dini katika maisha yetu, na pia familia zetu, jamaa zetu tunabaki dini, na wale wasiokuwa Waislamu inakuwa sababu yao kupata dini pia katika kutembea huku, kuzunguka, kuulizana, inakuwa sababu ya pia wao kupata dini. Lakini tukikosa kufanya jitihada kama hizi, inakuwa sababu ya sisi wenyewe dini kuanza kuondoka. Tunapata swala zetu zitakuwa dhaifu, Qur'ani yetu kusoma inakuwa dhaifu na mambo mengine. Na wale majamaa zetu ambao ni Waislamu, tukikosa kufanya jitihada katika dini, inakuwa sababu ya pia hao kufanya nini? Kuondoka katika dini.
Sasa kwa hivyo mimi nawahusia tu ndugu zangu Waislamu ya kwamba tuweze kushikamana, tuweze kukumbushana na tuweze kujitahidi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie sote na atujalie tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana maustadhi. Allah awazidishie kila la kheri. Aha. Mpenzi mtazamaji, naona muda umesonga na bado tuko hapa kaunti ya Kakamega. Tumekuwepo Bungoma na mmejionea kule kwa Yesu, Yesu Atongaren. Baada ya hapo tumekuwepo Bungoma na sasa tuko hapa Kakamega. Dawa inaendelea inshallah, na kama huja subscribe kwenye hii channel yetu, tafadhali tunakuomba uweze kusupport dawa au channel iweze kukua kwa kusubscribe tu, kwa sababu kusubscribe inakufanya wewe kila tukiweka vitu mpya mpya unapata taarifa, na vile vile inakusaidia wewe kufikisha ujumbe kwa wengine. Kwa hivyo ukisubscribe utakuwa umetusaidia pia sisi kuikuza channel. Kwa hivyo subscribe ni free of charge. Watu wengine ufikirie nikisubscribe labda nitakuwa nakatwa hela yangu, hamna. Yaani ukisubscribe tu ni free of charge. Alafu unabofya katika ile alama ya kengele pale, ili ikiwekwa kitu mpya unaona taarifa pale kwamba Straight Path Dawah wamekuwekea video mpya inshallah. Mambo vipi? Sijui kama uko na dakika moja tuweze kuulizana maswali kidogo. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Tuko mtaani hapa kuongea na watu wa imani mbalimbali. Sio vibaya na wewe tuambie unaitwa nani, dini yako, kama uko na swali au mapendekezo, basi unakuwa free.
Kwa majina ni Michael, mimi ni Mkristo.
Ndio. Unaonaje kuhusu dini ya Uislamu? Kuna chochote unajua kuhusu imani hiyo ya Kiislamu?
Kwa kweli imani ya Kiislamu ni imani mzuri, inavutia, ni imani ambayo ya ukweli. Ingawaje hawezi sema ni ukweli kwa maana hakuna zuri lisiokuwa na doa. Ndio kuna yale mazuri huko, kuna mazuri huku, ndio hivyo.
Unajua uzuri gani kuhusu Uislamu na ubaya gani kuhusu Uislamu?
Kwa kweli uzuri wa Kiislamu ni wa ukweli. Akwambia kitu ama akuahidi kitu ama akipata kitu chako kimepotea atakupatia ama.
Naam.
Na kwa kibaya pia unaelewa pia wewe kama Muislamu pia unaelewa dini kuna changamoto pia.
Na mimi nataka utaje huo ubaya mmoja. Sababu mimi kama Muislamu najua Uislamu ni perfect. Waislamu ndio wako na dosari. Kama mimi Ramadhani si ni binadamu. Mwanadamu anakosea.
Ndio wanakosea lakini.
Naweza mimi labda tukakwaruzana kidogo, badala wewe kunilaumu mimi ukalaumu Uislamu. Na ndio huwa ni hofu kubwa mimi nisije hata mtu akinitukana nasikia ndani yangu mwambie na yeye neno la kumuumiza, lakini nasema nikimjibu atasema kumbe na Waislamu pia wanatukana. Si unaona eh? Njoo njoo njoo. Huyo akachomoa huyo. Inshallah mpenzi mtazamaji, hakikisha kuwa na subscribe ili tuweze kuwa tunanufaishana inshallah. Utanufaika na yale wanayosema wale wanaohojiwa, Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Utajifunza mengi sana hapa katika hii channel inshallah. Kwa hivyo tusahau pia vile vile kusupport kazi ya dawa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي.